Okay, bwana, karibu mwanasoka ambaye umekuwa ni mtazamaji na mfuatiliaji mzuri kabisa wa Rimoy Digital, na hii ni Rimoy Sports Update. Lakini kubwa zaidi leo nimeona nisogee na namna ambavyo wachezaji wengi duniani wanakuwa wanashangilia. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji ambaye ameweka rekodi na ameleta gumzo zaidi pale nchini Uingereza, na si mwingine anafahamika kwa jina la Kudus. Sio jina gani masikioni mwako, niite VICA Vika 7, na nitakujuza kwa nini Kudusi amekuwa akishangilia hivyo. Wengi tunaelewa, ukisikia tu mtu anasema su, unajua huyo ni Cristiano Ronaldo. Lakini pia ishara nyingine, ukiona mtu anaweka vidole viwili kichwani upande wa kulia na kushoto, unajua huyo ni Lionel Messi. Namna ambavyo amekuwa akishangilia, lakini tumekuwa hatujui maana ya hizo namna ambavyo wamekuwa wakishangilia. Meddie Kagere akifunika jicho moja, lakini tumekuwa tuelewi maana ya namna ambavyo wao wamekuwa wakishangilia. Sure Boy akiwa anachukua kile kizuizi cha ugoko wa mguu na kuweka sikioni, kwa maana kama anapiga simu fulani hivi, lakini hujui simu anapiga kwa nani, ujumbe anapeleka wapi. Lakini basi moja kwa moja mimi leo nikaona nikujie bwana na huyu Mghana ambaye siku hii ya leo na kuelezea kwa nini huwa anashangilia kwa staili hiyo ambayo yeye huwa anashangilia. Ghana imebidi mtengenezee kiti maalum mchezaji wao Mohamed Kudus kwa ajili ya kutumia kushangilia akifunga bao. Kudusi kila akifunga bao huwa ana utaratibu wa kuchukua kiti na kwenda kukaa, ndiyo shangilia yake iko namna hiyo. Alipoulizwa kuhusu kiti hicho chenye mchoro wa tembo, Mohamed Kudusi alijibu kama ifuatavyo: Hiki ni kiti maalum nimeletewa kutoka Ghana na nitakitumia kushangilia. Huyu tembo ni ishara ya ushujaa kutoka nyumbani Ghana. Hayo ni maneno ya Mohamed Kudus ambayo amezungumza baada ya kuulizwa kwa nini huwa akishangilia anaenda kuchukua kiti then anakaa.